Mm.
Sasa natoa mfano. Yule kijana nafikiri tulisoma kwenye media juzi. Bi Aisha na Easy, si ndio?
Easy.
Easy ana miaka 21, Bi Aisha ana miaka 49.
Mm.
Mahusiano. Wakakataa, upande wakakataa kwenda kwenye harusi.
Mm.
Ukimsikiliza vizuri yule Easy anaongea na furaha, amerelax. Genuine, yani unamwona kabisa kweli amerelax. Na ule dada anaonekana anampenda. Upande wake wamekataa kwenda kwenye kushiriki kwenye harusi. Aliulizwa kitu kimoja. Kwa nini huyu dada? Alisema kitu kimoja kikubwa sana. Akasema nimedate wasichana wenye umri kama wangu, lakini pasua kichwa.
Umri wangu.
Pasua kichwa.
Mm.
Sijui mara message, yani wamemsumbua.
Mm. Anawafumania.
Anafumania yuko mwenyewe. Sasa kwa huyu dada unajisikiaje? Akasema nimepata amani na furaha.
Mm. Ananijali, ananipenda, ananihudumia kama mtoto.
Ananijali, ananiheshimu, ananipenda, ananihudumia mtoto. Of course mapenzi ndio hivyo. Lakini pia imeenda even further. Wanafanya biashara pamoja.
Kaingia kwenye mfumo wa biashara zake.
Kaingia kwenye mfumo wa biashara. Yeye alikuwa anafanya biashara na biashara, lakini sasa hivi wanafanya biashara pamoja.
Mhm.
Sasa wewe kama mzazi unataka nini tena?
Mm.
Akatafute msichana wa miaka 20 kama yeye, au aanze kukimbizana mtaani, waanze kudundana.
Aanze kumpiga mabomu, kumpiga mizinga.
Please. Kwa sababu unajua sisi wenyewe wazazi tunachanganyikiwa, tujui tunachokitaka kwa watoto. Mtoto kashapata kile kitu, kapata amani, ana furaha, yuko focus, anafanya biashara.
Mm.
Wewe unaangalia, hatumtaki huyu mwanamke. Oh, come on.
Kisa mkubwa.
Kisa mkubwa.
Wale ndugu zako walisema unakaa na mwanamke aliyeachika.
Umeona? Ni upumbavu. Lakini fikeni elimu, kwa sababu hatuna elimu. Hatuelewi hivi vitu. Mtoto wako ana furaha na amani, katulia, yuko focus. Unataka aende akimbizana na vijana ambao anakuambia kabisa hawanipi amani. Tujifunze kusupport watoto wetu. Lakini tukitaka tuwalee vizuri, sisi tuwe mfano. Na ndio maana kwenye Tupendane tunasema hivi, anza mahusiano yako sahihi. Jitayarishe kuwa kwenye mahusiano sahihi. Umpate mtu sahihi ili utengeneze mahusiano yako. Na kama uwe mtu sahihi, usikubali ukaanza kuzaazaa naye kutengeneza familia. Ndio haya matatizo ya sasa hivi. Tunashindwa kucontrol watoto wetu kwa sababu watoto wetu wanaona sisi kwanza hatuko sahihi, hatuna mfano wa kuwaonyesha. Tunawalalamikia watoto wakati wazazi wenyewe hawana mfano wowote kwa hawa watoto. Leo hii akikupigia simu support unamkatalia, wakati labda hata hujawahi kwenda shuleni kwake kwenye report, hujawahi kumuuliza anaendelea vipi, hujawahi kumpigia simu kumwambia vipi biashara zako zinaendelea vipi. Leo hii anakualika kwenye harusi eti mimi siji. Please usije.
Mm. Mbona usije?
Usije.
Ah, kia Mungu.
Hauko hata katika maisha yake, au support, hauko involved. Kwa sababu kiukweli mzazi ambaye yuko kwenye maisha ya mtoto wake in and day out, wanakuwa na mahusiano mazuri na heshima.
Yeah.
Na huyo mtoto atakapomshirikisha babake akimshauri vizuri watasikilizana. Lakini wewe haupo hata kwenye maisha ya mtoto wako.
Mm.
Leo from there anakupigia simu, hey, mwanamke amekaa 49, hata hujui chochote. Eti sitaki.
Mm.
Please jamani.
Wawaache. Wawaache maana na wewe amekukuta. Mhm, nini? Mm.
Tumalize kwa kusema hivi.
Mm.
Tumalize kwa kusema hivi. Kama tunataka kutengeneza society effective, kama tulivyosema jana, jamii inaanza kwenye mahusiano.
Mm.
Mahusiano yanatengeneza family, family ndio inaenda na kuwa society. Sasa huyu Chupo pia analalamika kama mzazi, anasema kama mimi mzazi naumia sana.
Mm.
Watoto pia wanaumia mnapokuwa kwenye mahusiano sio sahihi, na kuumia kwao wanaweza wasiseme, wanaweza wasikwambie, lakini hayo maumivu, huo ugonjwa unaopata kutokana na mahusiano ambayo sio sahihi, wanaenda kuyaonyesha kwenye mahusiano yao wakianza. Kwa hiyo sisi wazazi tumekuwa very selfish kuwaambia watoto tunachokitaka wafanye, lakini sisi hatuwapi mazingira, hatuwasupport wakawa kwenye mazingira ambayo vitu vingi wanajifunza kutoka kwetu.
Hatuwasapoti.
Kama mzazi, ni takwimu zinasema, psychology inasema, watoto wanajifunza vitu sio vile unavyowaambia, ni vile wanavyoviona. Vile wanavyowaambia ni asilimia ndogo sana, lakini vile wanavyoviona. Nataka nimalizie na kurudia, watoto wanajifunza maisha nyumbani kwa vitu wanavyoviona, sio vile wanavyowaambia. Kwa hiyo kama wewe baba, mama, think, Unawaonyesha nini watoto wako? Mahusiano yako na mke wako, mahusiano ya we mama na mume wako, unawaonyesha nini watoto wako?